Somo hili ni pana, lakini kwa sehemu nimependa nikushirikishe ujumbe huu muhimu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Basi endelea kutufuatilia, yamkini litaendelea au Mungu atasema na sisi kwa namna ya tofauti. Lakini natamani nikuombee. Sijui madhabahu ipi inayozungumza ndani yako, madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani. Tunajua madhabahu ya Mungu, nimesema Mungu anayoisimamia. Ukisoma Luka 4:18 nimezungumza jinsi gani madhabahu ile inasema na kusudi. Lakini pia madhabahu ya shetani inayo makusudi yake. Madhabahu ya Mungu kusudi lake kubwa ni kuponya, lakini kufungua watu vifungo vyao, vipofu wapate kuona na kadhalika, yaliyo mema. Lakini madhabahu ya shetani yenyewe siku zote ina vifungo. Shetani hajawahi kumwazia mtu mema. Kama kweli anakupa kitu kilicho bora, kwa nini anakuambia uende ukaoge njia panda, sehemu ambayo watu wanapita wanakuona? Kwa nini anakupa masharti magumu ambayo yanatengeneza kifungo kwako? Maanake ile ni madhabahu ya muovu, haiwezi kutengeneza kusudi jema kwako. Lakini sasa leo Mungu anakukusudia mema. Yamkini upo unaishi katika madhabahu mbovu. Natamani nikuombee, na kabla sijakuombea, yamkini unatamani kumpa Yesu maisha yako. Unapompa Yesu maisha yako, maanake unajikabidhi kwake, yeye akuongoze, yeye akusaidie, yeye afanyike msaada kwako. Maanake unajiunganisha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo. Tunajua kwa kifo chake pale msalabani yote yalikwisha. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alipitia mateso ili sisi tuishi kwa amani. Sasa natamani kama hujampa Yesu maisha yako, basi fuata sala hii ya toba. Lakini pia kama uliangukia kwa waganga kule, umeacha maagano, umeacha vitu vyako, ile sadaka tu ya kwako uliyoiacha kwa mganga ni tatizo, tayari umetengeneza madhabahu. Kwa sababu Biblia inasema mahali sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Wewe umeacha sadaka zako kwa waganga, manake moyo wako, maisha yako yote umeacha kule, huwezi kuendelea. Na siku zote mganga anaangalia nyota ya mtu. Sasa umeenda pale una shida zako fulani, mwisho wa siku zile zile nyota anazitumia kwa ajili ya makusudi yake, na wewe unabaki kwenye tatizo lile lile. Kwa hivyo natamani nikuombee. Hebu mpokee Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili umuone Mungu kwa upya, ili uhamishwe kwenye hizo madhabahu za kuzimu, madhabahu za kipepo, madhabahu za uovu. Mtu mmoja akatoka kwa mganga lakini hakuweza kulala, hakuweza kuwa na amani. Na kuna habari moja nilikutana nayo, naomba nikusimulie kwa ufupi. Huyu dada alienda kwa mganga akiwa ndoa yake imeharibika. Na alipofika kwa mganga akaambiwa lete mbuzi, akapeleka mbuzi. Na alipopeleka mbuzi akaambiwa watoe vile vitu vya ndani. Akatoa vile vitu vya ndani na maelekezo yake aliyoambiwa, akaambiwa kwamba aende atakapokutana na nyumba yoyote aning'inize vile vitu kwenye huo mlango atakaokutana nao. Na akishafanya hivyo kwenye huo mlango, basi yale mambo yake atayaacha hapo. Lakini yule dada hakuweza, akakimbilia kanisani, akasema mimi siwezi kufanya jambo kama hili, akiwa amechanganyikiwa. Akakimbilia kanisani, akatubu, akaanza upya, na leo maisha yake yamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vipo vifungo ambavyo usipovitubia vitakusumbua maisha yako. Sasa yamkini unatamani kuingia kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai, basi fuatisha maneno haya, utakuwa umesamehewa kabisa dhambi zako, utakuwa umehamishwa kabisa kuingia kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye majibu yetu, Mungu anayetupa kuishi, anayetupa neema, Mungu anayekuwazia yaliyo mema. Mungu atakuwa amekuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi sema maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa kifo chako msalabani. Asante kwa kujitoa kwako kwa ajili ya maisha yetu. Na leo nimetambua ya kwamba Kumbe madhabahu ya kwako ni ya uzima wa maisha yangu. Ninaomba kuanzia leo nisamee kwa kujiweka katika madhabahu ya muovu. Nisamee kwa kujiunganisha na madhabahu mbovu. Ninaomba usamee madhambi yangu. Nitakase kwa damu yako takatifu. Niko tayari kuanza upya na wewe. Karibu ndani yangu, uongoze maisha yangu. Bwana Yesu, nipokee. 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 Niko tayari. Niko tayari kufanyika kuwa mwanao. Uongoze maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Basi kama umesema hii sala, amini ya kwamba umesamehewa na Mungu anaanza upya kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi na wakati huu ninapoenda kukuombea, tubu kwa kumaanisha. Na kama uliacha vitu vyako kwa mganga wa kienyeji, vile vitatumika tu kuthibitisha ama kuendelea kuharibu, kwa sababu tayari umetengeneza ushirika. Yule akiamua kufanya jambo lolote anaweza, kwa sababu kuna vitu vyako, anao uhalali wa maisha yako. Sasa naenda kukuombea, tubu kwa kumaanisha. Natamani kuona ya kwamba vile vitu vigeuzwe basi kuwa moto ili visifanye kazi tena. Tumeambiwa hizi madhabahu tuzivunje, tuzibomoe, tuziteketeze kwa moto, lakini pia haya maagano yaondoe na usitengeneze ushirika na watu wabaya. Yamkini ni marafiki wanaweza kukushauri vibaya, achana nao. Wewe simamia kusudi la Mungu mbele ya maisha yako, Mungu anaweza kukusaidia. Hizi madhabahu tumeambiwa tuzibomoe, tuzivunje na kuziteketeza na kuziharibu kabisa. Sasa usione kwamba hili swala ni la watu wengi, ni la mtu binafsi. Kila mmoja ana maisha yake. Sasa usitamani kuwa unafuata mkumbo wa watu wengine kujiungamanisha na madhabahu za kuzimu. Sasa ninapotaka kukuombea, hebu tambua kwamba madhabahu mbovu hazijawahi kutengeneza yaliyo mema. Weka mkono wako kifuani nikuombee, na Mungu mwaminifu asimame akusaidie. Na kuanzia leo tamani kuishi katika madhabahu ya Mungu. Maanake jiungamanishe na madhabahu iliyo hai ya Mungu. Tafuta kanisa linalomwabudu Mungu wa kweli. Nenda kashiriki ibada. Acha uvivu, acha uzembe, acha mambo mabaya. Wewe sasa umeokoka. Tafuta kuwa na amani, tafuta patano na Mungu, utamuona Mungu kweli kweli. Naenda kukuombea, weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya ujumbe mzuri kuhusu madhabahu mbovu. Baba mwenye uweza na uweza, asante kwa kuwa mtazamaji wangu huyu leo anaenda kupokea nguvu mpya ya kushinda dhambi, nguvu mpya ya kushinda nguvu ya ile madhabahu mbovu aliyokuwa ameiendea ama aliyokuwa anaiishi. Ninaachilia uweza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vya kuzimu, vifungo vya kipepo, madhabahu za waganga wa kienyeji, madhabahu za kipepo zilizoshika maisha yao, zilizoshika ndoa zao, zilizoshika familia zao, zilizoshika future yao. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia neema yako na uweza wako Bwana. Shuka sasa, tengeneza kwa upya ndani yao, na tunaziondoa hizo madhabahu mbovu. Tunabomoa kila mamlaka iliyokuwa imesimama mbele kuharibu kusudi lako. Kuanzia leo, damu yako yenye uhai, damu yako yenye uzima inaenda kuhamisha kila sadaka ya kipepo, sadaka za kuzimu, makafara ya uovu yaliyokuwa yametengenezwa kwa jina la Yesu yanaondoka sasa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa unaenda kumgusa kuanzia wakati huu Bwana. Neema yako, uponyaji wako, ushindi wako ukajidhihirishe juu yake sasa katika jina la Yesu.